Miaka 7 baada ya serikali za ugatuzi kubuniwa, wakaazi wa kijiji kimoja katika eneo la Samburu, kaunti ya Kwale, wanalalamikia mahangaiko ya kupata huduma muhimu kama vile maji na hata huduma za matibabu. Kijiji cha Kazamoyo ni moja ya vile ambavyo vinaendelea kuandikisha vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga, kama anavyotuarifu Nicky Gitonga.
Hapa kwetu Kazamoyo hatuna maji, hatuna stima, hatuna hospitali. Twakaza moyo tu.
Ndiyo hali ya eneo hili la Kazamoyo hapa Samburu, kaunti ya Kwale. Ugumu wa maisha ni dhahiri hapa, licha ya kuwa kwenye karne ya kileo, hapa mambo yamesalia kuwa ya kale, kinyume na mambo yalivyo sasa duniani na hata katika malengo ya ugatuzi yaliyoafikiwa kwenye katiba ya sasa. Mejumaa Ronda ni mama watoto wawili na anaonekana kuwa mwingi wa mawazo baada ya kumpoteza mwanawe baada ya kujifungua njiani alipokuwa akielekea hospitalini kilomita 50 kutoka anakoishi.
Nikapelekwa Mariakani. Kufika Mariakani, mmoja ashakufa tayari, mmoja niko naye nimeshazaa mwenyewe. Nafika Mariakani nikafanywa upasuaji, mmoja ashakuwa ashafa.
Kukosekana kwa hospitali kukimtia machungu Mejumaa, hali ambayo wengi wanalaumu uhaba hospitali hapa.
Kama kulikuwa na hospitali karibu, singekuwa watoto wangu ni watatu, tumbo moja nimezaa mmoja, alafu ile ya pili kulikuwa nimebeba watoto wawili. Sasa na hizo tumbo zilikuwa hizo mbili, silikuwa sasa nina watoto watatu.
Mtu anakufia njiani, mtoto akufe, eda mama akufe, au hata ukienda Kinango unaenda tayari uko maiti huko. Sasa utakuwa sisi usaidizi wetu ni nini?
Na si hospitali tu, kwani wenyeji hapa wanalilia angalau siku moja wafurahie utamu wa maji safi.
Hii maji hapa tumechimba wenyewe vile mnavyoona kule juu juu ni mchanga tumetoa hapa na kumwaga kule. Tunakunywa sisi wenyewe mpaka ng'ombe. Ng'ombe ije inywe itoke. Ukienda hospitali kuomba dawa angalau upate ile dawa ujue ile maji umechota kwa mtungi, unaambiwa tayari hakuna.
Kutofika kwa maendeleo katika kijiji hiki cha Kazamoyo kumewafanya wenyeji katika eneo hili kuendelea kukaza moyo kama jina lake. Na huku janga la korona likiendelea kuwasaka wengi duniani, kwa wakazi hapa pengine hili haliwatii hofu kama baa la njaa linalowakodolea macho baada ya mashamba yao kukauka kwa kiangazi. Na huku Kenya ikisherehekea mwaka wa 7 baada ya kuidhinisha katiba ya sasa iliyobuni serikali za ugatuzi, wengi hapa wanashangazwa na viongozi wao.
Mtu akiingia hapa anatoka na kura nyingi karibu 1000 amezipata hapa. Na sasa akienda hatarudi.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kazamoyo, kaunti ya Kwale.